Kuna mengine unayaongea na kuwa kama sikuwahi kuyafikia, lakini ningekuja na mchungaji nikasema ehe, yani siku kija na mchungaji ndipo patakuwa patamu. Kwa sababu mchungaji yeye nikiwa naeleza haya anawahi kunielewa kuliko wewe, na ni hakika. Kwa sababu tunapozungumzia hivi vitabu unakuta juu, maana aliniambia, lakini dokta, kuna kitu umezungumza kwamba hii Biblia imeandikwa na Mfalme James, na sisi kule kanisani wametusisitiza tunapoenda kununua Biblia tununue Biblia iliyoandikwa Mfalme James, yani King James Version. Na nimeona umeisema hivi, ina maana gani? Nikamwambia sasa, sikiliza nikwambie kwa umakini, ndio maana masaa mawili yalikatika. Nikamwambia sikiliza, wanaposema Biblia ya Mfalme James ni Biblia ya nne kati ya Biblia tatu ambazo zikwisha kupita, ambapo kuna Mfalme James wa kwanza na wa pili ambao ni Agano Jipya na la Kale. Sasa katika hiyo Biblia iliandikwa na mtoto wa mfalme wa kwanza wa Scotland ambaye anaitwa Mfalme James, ambaye huyo Mfalme James aliyeiandika kama mjukuu aliyerithi na jina, akiwa anatumia mfalme wa nne ambaye ni King James, ambaye alikuwa ni mtawala wa Uingereza, kaka yake na Malkia Elizabeth wa kwanza. Mnajua aliyekufa ni Malkia Elizabeth wa pili, wa kwanza.
Wa pili.
Sasa wa kwanza ndiye alikuwa kaka yake. Na huyo ndugu kanisani hajawahi kukanyaga mpaka naacha mwili, hakuwahi kukanyaga kanisani, haipo hiyo taarifa. Na alipewa tenda hiyo na serikali ya Rumi. Serikali ya Rumi ilimpa hiyo tenda kwa sababu ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamefuatilia masomo ya Kemet ambao ni Misri. Akapewa hiyo tenda, na kuna waliomsaidia kuedit akina Francis Bacon ambao ndio members of Freemason 33 degrees. Nikamuuliza na mimi swali kabla hata hajaniuliza lingine, nikasema wewe labda ulipokuwa unasikia Mfalme James, ulikuwa unahisi Mfalme James ni wa mbinguni? Akacheka kidogo. Nikasema tafakari, inabidi tuwaze upya ndugu zangu, kwa sababu mengine hayako kama tulivyoambiwa. Wewe umeshaambia Biblia Mfalme James. Mfalme James ni nabii? Hapana. Sasa unahisi kwa nini wameandika Mfalme James? Jibu ni hilo. Kwa hiyo akaona yale maswali na majibu ninayompatia yako juu ya uwezo wake wa kufikiri kawaida. Tukarudi kwenye kusoma Biblia. Nikamwambia tuingie Kutoka 21 mstari wa kwanza. Panaandikwaje? Sheria kuhusu watumwa. Ehe, ukimnunua mtumwa wa Kiebrania atatumika kwako miaka 6. Mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure. Ikiwa ameoa, ana mtoto, ana watoto wana wa kike na wa kiume, hatatoka aondoke nao. Hao watabaki kuwa ni mali ya bwana wao. Naye bwana atakuwa amejitwalia wana wa kike na wa kiume, naye huyo mtumwa ataondoka yu mikono mitupu, maana alikuja hivyo. Je, hilo fungu linaandikwa na Mungu? Wanaposema Waebrania wanamaanisha nini? Ni nchi zetu za Kiafrika ndugu zangu, ni saa ngapi? Ni nchi zetu za Kiafrika. Sisi tukakosa muda wa masomo. Aya, tushamaliza muda kabisa. Dakika 5. Haya, tuendelee au tuulizane maswali jamani? Haya, muda wa maswali. Kuna mwenye swali yoyote? Kama hakuna swali, tutatoa wito. Sasa hivi tu na karibu.
Swali.
Ndio.
Asante.
Na
Katika kupita pita kwangu mtandaoni kuna kitu nimeona nikabidi niulize.
ndio. Na
Sasa sijajua ni Mungu au unaita majini.
ndio.
Kuna Nigeria, kuna Mungu anasema anamuita hayo. Sasa sijui kama
Ayo. Ndio.
ni kweli, sasa sijui, ndio nimekuja kuuliza.
Aha.
Sasa hiyo hayo wanasema ni Mungu ambao anamwezesha mtu kufanikiwa, mafanikio makubwa sana.
Ndio.
Na ndio maana hata msanii Wizkid anajiita Wizkid hayo Instagram.
Ndio.
Hata ukija huku kwetu Tanzania huo msemo unaenea. Anaweza siite ayo akaedit akasema aye aye, ipo inaendelea. Sasa nikajiuliza hata kanisani siku moja kuna posti ana kauli anasema ayaya,
Ndio.
umeona, anasema ayaya.
Yeah. Ndio.
Nikasema kweli nazidi kujifunza vitu kwamba sivyo nilivyokuwa nafikiria kwamba dini hizi zipo kama ninavyofikiria, kumbe nyuma yake kuna za asili asili, umeona.
Ndio. Yeah, ndio. Ndio. Kuna kitu nyuma ya pazia. Yeah.
Kwa hiyo nikajifikiria kumbe ile aya ya na watu wanafuatisha kweli aya ya, kumbe ina maana yake ya.
Ehe. Na wanakuwa wametimiza ibada kwa huyo kiumbe.
Na ndio maana walisema wanaoabudu hiyo miungu
Ndio.
Na kuna mungu mwingine wa Misri ana jicho moja.
Ndio. Ndio.
Anajikuta wasanii wakubwa kama Chris Brown na wengine Jay-Z wanamwabudu.
Ya. Wanaziba ya. Ndio.
Kwa hiyo anajikuta alichora ile jicho, kwa hiyo inampa nguvu.
Ya. Ndio.
Kwa kumbe mtu anapotaja hivi anakuwa katika ibada zake za kumpa nguvu zaidi.
Ndio, ana maana. Ndio.
Na huyo mungu wa Misri wanasema kwamba mtu yoyote akimtumikia huyu mungu, na kuna mtu sasa hivi anasumbua sana mitandaoni, anaiba sana hela benki.
Ndio.
Anaiba sana hela benki na hawamkamati.
Anaiba hela. Ndio. Ndio.
Anaitwa Hushpuppi.
Hashtag. Ndio.
Nigeria. Huyo anambia anaisumbua sana serikali na watu kuja kumkamata, labda awe na nguvu, mtu atakayemkamata awe na nguvu za kutoka mungu wa Misri.
Ya huyo. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo ana nguvu za asili kiasi cha kwamba serikali haiwezi kumudu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo nimejipa tu nimekuja tu na mimi kulitoa hili ili watu wajue kwamba nimejifunza sasa, kumbe dini sio ya kweli.
Unataka uulize swali kwamba ehe. Ndio. Ya. Si sahihi.
Hasa hilo ya ayo huyo mungu wa Nigeria.
Ehe. Ya.
Umeona? Sasa nikipata muda kwenye page, kwenye group nitashare.
Ndio. Ndio, utashare tuone kabisa. Sasa ndugu zangu, ngojeni niwaambie kitu cha ajabu, mpigieni kwanza makofi huyo ndugu. Mnajua huyo ndugu ni mgeni na nilishawahi kupata kukaa naye kwa dakika chache sana. Alionekana anapenda dini, lakini sasa ameshakuwa na yeye na mawazo kidogo ya kufuatilia mfumo wa jadi, lakini kumbe anafuatilia kweli kweli, na ndio inayotakiwa jadi iwe. Tujifunze. Unaweza ukawa unafundisha haya maneno makubwa makubwa, ila hamuelewi kama ilivyo, ila huyu anaweza kanielewa zaidi, kwa sababu na yeye unakuta amepita pita pia sehemu. Hichi alichokisema nilishakifundisha sana. Baba, tuko pamoja? Kwani tuko pamoja? Hicho alichokisema nilishakifundisha sana, na si tu kukifundisha sana. Unajua, unapokuwa unafundisha jambo ambalo ni jipya sana, mtu anaweza siwe na maswali ila akawa amejifunza pale uliposema. Lakini kama ni jambo ambalo liliwahi kusikika, basi unaweza ukajikuta unapata swali kama huyu ametoa kama maelezo, na ni kweli hivyo vitu vipo. Lakini ndugu, itoshe tu kueleza wazi kwamba yule sio Mungu, ila wale ni viumbe wa kiulimwengu. Jumamosi iliyopita niligusia pia hapo, lakini mnaweza msielewe sana kama ilikuwa kwenye maana hiyo, kwa sababu hatukubezi sana huko, kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kufafanua zaidi. Hicho alichoelezea ni somo ambalo tutalipata kwenye darasa la 7. Tulisema tuko na ngapi sasa hivi? La 3. Darasa la 7 tutakielezea kwa ukamilifu na kwa kuelekeza na kwa mifano. Hivyo vitu hata bibi na babu zetu waliishi hivyo. Waliishi
Hivyo.
Kuna Mungu wa mvua, kuna Mungu wa baraka, kuna Mungu wa mavuno, kuna Mungu wa radi. Mnaweza mkawa mnasikia hayo maneno. Niliwahi kuwatafsiria kipindi fulani, nikaambia nimekutana na mfalme wa Sumbawanga, akawa katika ibada yake anapoomba, anamuomba Mungu Tanganyika, Mungu Kilimanjaro, anamuomba Mungu sijui wapi, milima gani sijui. Baadaye nimemaliza kulifundisha, mchungaji mmoja maarufu Gwajima alikuwa naye na mkutano mkubwa, akamuomba Mungu Kilimanjaro. Unakumbuka? Tukaona, tulivyoona wakashangaa wanajadi. Na ndiyo hayo hayo nayo yasema. Hiyo inaitwa nguvu, haitwi Mungu. Unajua hatujafika hatua ya kutafsiri Mungu kwa kadiri ilivyo, huwa nawamegea polepole ili mwanze kujua Mungu ni nini. Mungu ni uwepo unao control nguvu inayoongoza dunia. Na Mungu sio kiumbe. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kaa na nguvu ya asili ya kuua, akasema ile nguvu ni Mungu na akaitengenezea mazingira. Unajua wakati mwingine ninapowaambia kwamba hivi vitu vipo kama wewe unavyozungumza, mtu anaweza kajiuliza maswali sana. Kwa hiyo watu wanaposema neno Mungu, wengine wanashindwa kujua tu walitumia jina gani, lakini haitwagi Mungu. Ndio maana hata katika maombi yetu, katika kujifunza kwetu, nishawaambia sisi tunatumia Mungu muumba wetu, uliyeumba uwepo wetu, dunia na vyote vilivyomo kwa uweza na nguvu. Kwa nini tunatumia address hiyo? Tulishayafikia hayo, tukagundua kuna watu wanaita Mungu vitu fulani na ambavyo sio Mungu. Si kama tumeelewana? Ambapo kwa hatua hizo, na mimi hivyo viumbe ninavyo na vingine nimevifuga. Yaani hivi viumbe tu vyenye nguvu.
Ambavyo vilifaa viitwe Mungu, si Mungu wa radi, Mungu wa mvua. Tunavyo. Mnatamani kuviona? Wangapi mnatamani mvione? Leo nitawaonesha viumbe hao wapo. Na ndio maana unaweza kushangaa huyo kiumbe unamwagiza anatekeleza. Unajua kuna watu wanateseka, wanahangaika na magonjwa, wanahangaika na uchumi, wanateseka kila siku, mafanikio hayaonekani. Lakini nafika hatua unamwambia bana, njoo nikusaidie. Anajiuliza wewe atanisaidia nini? Huyu sio mganga, mbona ni mfalme tu. Kumbe nina nguvu ninayotembea nayo, hata mganga anasubiri. Ndio kama hayo hayo unakuta wasanii wao wanajifungamanisha na hiyo nguvu. Akijifungamanisha na hiyo nguvu anakuwa hivyo. Mwingine anaweza kaniona hivyo akasema, huyu jamaa anapokaa sehemu anang'aa, anawaka, anaonekana, ameingia tu. Dada yangu akiwa anateta na moja kati ya ndugu zetu alisema, yani jamani, kaka yetu ameacha dini, yani tunaoga kweli. Yani kaka yetu, yani sijui amejiunga Freemason, na kama amejiunga Freemason atakuwa amefikia cheo kikubwa sana. Sasa hivi ana nguvu mpaka tunamuogopa. Sio kujiunga Freemason ndugu zangu. Freemason ni vitu vingine vingine kabisa, hamvijui. Inabidi mjifunze muelewe. Maana yake ni nini? Kwa sababu yale mambo ninayofanya kwenye jamii hawakuwahi kufikiria kama yangefanywa na mtu wa kawaida. Kwa hiyo kwa sababu kama hiyo itoshe kueleza wazi kwamba ndugu zangu, pana Mungu wa mvua, pana Mungu wa nini, na wale zile huwa ni nguvu. Nimesema tafsiri ya Mungu ni nani?
Wepo.
Ambao
Tuna control vyote.
sio vyote, yani ni uwepo unayo control nguvu inayofanya vitu viweze kuwepo. Kwa hiyo nguvu ya mafanikio waki connect sehemu wakaita ni nguvu ya ni Mungu, usishangae sana, ila Mungu sio ile nguvu. Sasa wanatumia neno Mungu kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta labda kwa wenzetu wa Kristo wakisema Yesu ndiye Mungu pia. Si mnajua? Na Biblia imeandika hivyo. Kuna ambao mna mashaka na hiyo. Tuingie kwenye Biblia. Yesu ndiye Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Au ni wa Kristo. Kwa hiyo hata ukiona baadhi ya wachache walioanza kuvurugikiwa elimu wakiita nguvu fulani wakiita ni Mungu, usishangae. Ila Mungu hayuko hivyo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.